Yes, jana tumeshuhudia dakika 90 zikimalizika, Uingereza akibuka na ushindi ndani ya Euro Preview ya MPWAGE Digital. Kwa siku ya leo tunayo mengi ya kuyatazama kuhusiana na mchezo wa Uingereza dhidi ya Serbia kwa siku ya jana. Niko na mchambuzi wa zamu Tryson Kalinga, lakini nyuma ya kamera ni Paul Amanshewiyo. Karibu tutazame mchezo. Tryson, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Jana nadhani ni wewe ni moja ya shuhuda na kitu kama sitofahamu ama yale ambayo uliyatarajia kuyashuhudia kwenye mchezo wa jana hujayaona. Nipe overview yako ya mchezo wa jana kwa Uingereza dhidi ya Serbia.
Yeah, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na matarajio makubwa sana. Watu wengi tulikuwa na matarajio makubwa sana kwamba timu ya taifa ya England inaweza kushinda kwa mabao mengi kwa aina ya wachezaji ambao wako nao, na tulikuwa wote pale tulijaribu kuiangazia mechi hii na tulikuwa na namna ambavyo England ina wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza wakaamua matokeo, lakini unfortunately kwa mechi ya jana haikuwa kama ambavyo wengi tulitarajia. Kwangu mimi pia nilitarajia makubwa zaidi kuliko yale ambayo yalijitokeza, kwa maana kushinda kwa bao moja tu, lakini overall match ilikuwa nzuri, lakini kwa upande wa timu ya taifa ya England hawakuonesha kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na watu wengi zaidi kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao. Pengine kwa maoni yangu nafikiri baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye viwango vyao vizuri ama viwango vyao bora ambavyo tumevizoea kuvishuhudia wanapokuwa kwenye timu zao, hasa kina Harry Kane ambao hapo jana hajafunga, lakini pia hakuwa kwenye form yake ambayo tumemzoea. Mawinga ambao aliwatumia Bukayo Saka, kina Phil Foden, unaweza kusema hakuwa kwenye form nzuri. Kwa hiyo kwa maoni yangu nafikiri ni baadhi tu ya wachezaji hawakuwa kwenye nyakati zao bora ambazo tumezizoea.
Ukitazama eneo la kiungo la Serbia kwa siku ya jana lilikuwa bora sana kuanzia dakika 60 mpaka dakika ya mwisho ya mchezo kwa kile ambacho alikionyesha Declan Rice, kama mchele uliingiwa na iliki ama ilisichi ambavyo mchezaji anaitwa baada ya kuingia. Mwalimu Southgate pale alionekana kuzidiwa kimbinu. Wewe ulitazamaje hasa kiufundi katika eneo la viungo kwa siku ya jana?
Ya kweli kulikuwa na bato kubwa kwenye eneo la kiungo, na nafikiri pia sub ya Southgate kwenye eneo la kiungo kumuingiza Conor Gallagher, nafikiri pia nao haikuleta impact ambayo pengine mwalimu mwenyewe alitarajia. Na pengine na hapo unaweza kusema ndipo ambapo kocha wa Serbia alimuwin Southgate kwenye eneo hilo, kwa sababu kipindi cha pili Serbia walionekana kuwa vizuri zaidi sehemu ya katikati kuliko England ambao walikuwa vizuri mwanzoni. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya sub ambayo ilifanyika pengine haikumlipa vizuri kocha Southgate.
Tuachane na mchezo huu wa jana, tutazame mchezo wa leo kati ya Austria dhidi ya Ufaransa. Ufaransa wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wanahitaji ushindi ili kufufua matumaini ya watu wengi ambao wako nyuma yao kwenye hii michuano ya Euro. Nataka uniambie kimbinu unaona nani atakuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwenye huu mchezo?
Kimbinu, hata kwenye makaratasi unaweza ukaona kabisa Ufaransa na nafasi kubwa ya kushinda mechi ya leo. Lakini pia mbinu hizo zinachagizwa pia na ubora wa wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Ufaransa, kwa sababu unaweza ukawa na mbinu bora pia, lakini wachezaji wa kutekeleza huo mpango kazi wasiwe endani na huo mpango kazi. Kwa hiyo kwa mbinu, kwa maana ya kocha Didier Deschamps anaweza kapia kwenye mpango kazi wake wa mechi, unaweza pia kusaidiwa sana na wachezaji pia alionao, kwa maana ya wachezaji ambao ni wazuri, hasa Kylian Mbappe ambaye anazungumzwa sana kufanya vizuri kwenye michuano hii ya Euro. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye mbinu kama ambavyo umeuliza, nafikiri Ufaransa anaweza kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kushinda.
Takwimu zinaonyesha kwamba Ufaransa ni favorite kuelekea kwenye huu mchezo. Ukiutazama kwenye quality ya wachezaji pamoja na mbinu za walimu, nani unamuona ni favorite kushinda huu mchezo na kwa nini?
Favorite kushinda kwenye mechi hii ni Ufaransa moja kwa moja. Na kwenye makutano yao tangu wameanza kukutana wamekutana mara 25 kwenye mashindano yote, lakini Ufaransa ameshinda mara 13 wakati Austria yeye akishinda mara 9 pekee. Kwa hiyo Ufaransa ameshinda mechi nyingi zaidi ya Austria, na kwenye mechi zao 10 za mwisho ambao wamekutana, Ufaransa ameshinda mechi 9 wakati Austria akishinda mechi moja tu. Kwa hiyo mechi 10 za mwisho umeona Ufaransa ametawala. Kwa hiyo mpaka hapo namba zinaonyesha kama Ufaransa ndiye anaweza kuwa favorite zaidi kushinda kwenye mechi ya leo kutokana pia na aina ya kikosi pia alichonacho na takwimu hizo ambavyo zinaonyesha. Kwa hiyo inakupa urahisi wa wewe kusema kwamba Ufaransa leo anashinda kwa sababu ya hivyo vyote ukiviunganisha.
Asante Tryson Kalinga. Nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kufuatilia MPWAGE Digital hivi sasa. Kama kwanza ndio unafungulia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video hii. Lakini pia nimshukuru sana director wetu kwa siku ya leo ambaye ametuongoza kwenye Euro preview ya MPWAGE Digital, Amanshewiyo. Nikushukuru sana na nikutakie utazamaji mwema.